Karibu mtazamaji wa Dream TV kunako tetesi za Oktoba 16, taarifa mbalimbali zinazojiri kimataifa na hapa nyumbani kitaifa. Lakini tunaanzia hapa nyumbani ambako taarifa ya awali kabisa ni neema tunaweza kusema zimerejea Young Africans kufuatia kurejea kwa wachezaji wake watano waliokuwa majeruhi baada ya kuanza mazoezi mepesi juzi Jumatatu. Wachezaji hao walianza mazoezi wakiwa katika programu maalum wakati kikosi cha timu hiyo kikiwa dimbani kucheza dhidi ya French Rangers ambako ililala kwa mabao 4-3. Mrisho Khalfan Ngassa, Patrick Sibomana, Paul Godfrey Boxer, Lamine Moro na Sadney Urikhob ndio wachezaji waliokuwa wakifanya mazoezi hayo wakati mechi ikiendelea. Kurejea kwa wachezaji hao kimeanza kutia morali kwa Young Africans ambao itabadili namna ya Pyramid Football Club katika mchezo huo kombe la shirikisho Afrika Oktoba 27 mwaka huu. Young Africans akipiga na Waarabu hao kutoka Misri ambako mechi ya raundi ya kwanza ilifanyika jijini Mwanza kwenye uwanja wa CCM, itafanyika jijini Mwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba uliohamishwa kutoka kule jijini Dar es Salaam. Lakini moja kati ya kile ambacho pia unataka kukifahamu kwenye tetesi hizi ni pamoja na kile kinachoendelea kuhusiana na CAF ambako shirikisho la soka barani Afrika, nazungumzia CAF wenyewe, limewafahamisha Young Africans kuwa wataweza kuwatumia wachezaji wao wa kimataifa mshambuliaji David Molinga na beki Mrundi Mustafa Seleman. Hiyo ni furaha kubwa kwa mashabiki wa Young Africans. Sasa watakuwa na silaha zao zote kuelekea kwenye mchezo wa mtoano wa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Pyramids kutoka nchini Misri. Lakini mchezo huo umepangwa kuchezwa Oktoba 27 mwaka huu huku kwenye uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Na sasa Young Africans wanaingia wakiwa na imani kubwa. Molinga ameifungiwa Young Africans mabao mawili kwenye ligi kuu bara hadi sasa. Awali wachezaji hao walikosa leseni kutoka CAF, hiyo hawakuwahi kutumikia klabu hiyo katika michuano ya kimataifa kutokana na usajili wao kuchelewa. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea na Dream Online TV tunazo ni kwamba imethibitisha makamu mwenyekiti wa Young Africans Fredrick Mwakalebela kwamba tayari wamepokea taarifa hiyo kutoka CAF ikawafahamisha kuwa wataweza kuwatumia nyota hao ambao walikuwa hawajatumika. Mwakalebela amesema kuwa ni taarifa nzuri kwao katika kuimarisha kikosi chao kuelekea mchezo mgumu dhidi ya Pyramids ambako wamepanga kupata matokeo mazuri ya ushindi nyumbani kabla ya kwenda ugenini. Ameongeza kuwa hivi sasa wanasubiri kibali hicho rasmi kutoka CAF kinachofika wakati wote. Young Africans tayari kwa ajili ya kuwatumia wachezaji hao ambao wao kama wao kikubwa ambacho wanakisubiri ni kibali sasa kiweze kuwafikia. Lakini kunako taarifa zingine, kunako tetesi za Oktoba 16 kupitia hapa Dream Online TV ni kuhusu Simba Sports Club. Ni kama hali ya hewa si shwari sana kwa ofisa mtendaji mpya wa klabu ya Simba Senzo Mazingisa, na hii ni kutokana na kuondolewa kunako ligi ya mabingwa Afrika mapema kabisa kwa klabu ya Simba. Simba iliondolewa dhidi ya UD Songo ya Msumbiji baada ya mechi ya raundi ya pili jijini hapa Dar es Salaam kumalizika kwa sare ya 1-1. Taarifa imeeleza kuwa kuondolewa kwa Simba kumeumiza zaidi Mazingisa ambaye hivi karibuni alisema wameamua kufanya marekebisho ya kutokujirudia kwa makosa hayo siku za mbeleni. Bosi huyo alieleza kuondolewa mapema kunako ligi ya mabingwa barani Afrika kumesababisha kwa namna moja ama nyingine kushindwa kutangaza jina la klabu vizuri. Aidha, Mazingisa ameeleza kuwa sasa wapo kwenye mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba baadhi ya mabadiliko yanayofanywa ili kuboresha mianya iliyo dhaifu mambo yanaweza kwenda sawia bin sawil. Lakini kunako taarifa nyingine hapa hapa nyumbani kunako medani za kitaifa ni kuhusiana na wekundu hao Msimbazi, Simba kuhusiana na timu ya Azam, lakini pia michezo ya maandalizi ambako Azam Football Club imedhamiria kulipa kisasi mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba kuonyesha makeke kwenye mechi za kirafiki kabla ya kuvana na wekundu hao Msimbazi Oktoba 23 uwanja wa Uhuru, kupoteza safu ya ushambuliaji ya Simba kwa kucheka na nyavu mara nyingi zaidi. Simba na Azam zinatarajia kukutana kwenye mchezo wa ligi kuu. Wameanza kucheza mchezo wa kirafiki ya kujiweka sawa baada ya ligi kusimama. Simba imecheza michezo miwili na Azam pia imecheza michezo miwili, zote hazijapoteza mchezo hata mmoja, huku safu ya Azam ikionekana ina makali zaidi ya ile ya Simba ndani ya dakika 180. Mchezo wa kwanza wa Simba ilikuwa ni dhidi ya Bandari ya Kenya uwanja wa Taifa, ilishinda mabao kwa bao 1-0 iliyopachikwa na Ibrahim Jimmy Gomba akipokea pasi safi kutoka Rashidi Juma, huku Azam wao wakipachika mabao 5-0 Mbele ya Green Warriors ambao mabao yalifungwa na Kasim Hamis alitupia mabao mawili, Donald Dombo Ngoma akiweka moja, Richard Ndidoje akiweka moja, Selemani Ndikumana akiweka moja. Mchezo wa pili Simba ilicheza na Mashujaa Kigoma ipata ushindi wa goli 1-0 ilipachikwa na kiungo Sharaf Shiboub, huku Azam ikishinda mabao 2-0 mbele ya African Lyon uwanja wa Uhuru, wafungaji wakiwa ni Idi Kipagwile pamoja na Joseph Mahundi. Ndani ya dakika 180 ambazo timu zote mbili zimecheza, Simba imefunga mabao mawili yaliyofungwa na viungo, huku safu ya ushambuliaji ya Simba ikiwa haijaambulia bao hata moja, Azam ikifunga jumla ya mabao 7 na washambuliaji wamefunga mabao matatu pekee. Kocha msaidizi wa Azam Football Club Idi Cheche amesema kuwa wachezaji wake wanadharau mechi za kirafiki, jambo linalowafanya washindwe kupata matokeo makubwa ambayo wanahitaji. Lakini kocha mkuu Patrick Aussems amesema kuwa bado anaendelea kujijenga kikosi chake kwa sasa ili kujiweka sawa zaidi katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawil. Kumbuka moja kati ya taarifa hizi mbalimbali pia ni kufahamisha kuhusiana na tetesi za soka kote ulimwenguni, na sasa tunatazama kuhusiana na taarifa za kimataifa. Tukiachana na taarifa hizo za hapa nyumbani, tunahamia kunako taarifa za kimataifa ambako El Hand, mshambuliaji aliyekipiga ndani ya klabu ya Red Bull Salzburg, anawindwa na klabu ya Real Madrid ambayo imempiga hesabu ya kupata saini yake. Nyota huyo raia wa Norway ni mtoto wa nyota wa zamani wa Manchester City Alf Inge Haaland, ambako ana umri wa miaka 19, ana balaa akiwa uwanjani, kwani kwenye jumla ya mechi 11 alizocheza msimu huu ametupia jumla ya mabao 11. Sio Real Madrid pekee ya Zidane pekee ambao ina wanamsomea ramani, lakini pia Juventus nayo pia wapo kazini wakisindikizwa na Liverpool majogoo wa London wakihitaji saini ya mchezaji huyo. Lakini pia kwingineko kunako taarifa za kimataifa ama medani za kimataifa kunako tetesi za soka Oktoba 16 kupitia hapa Dream Online TV, Real Madrid wanajiandaa kutoa ofa ya pound milioni 86 kwa Colombia James Rodriguez mwenye umri wa miaka 28 anayecheza safu ya kati na kusaini mkataba wa kiungo huyo wakati wa Chelsea Mfaransa N'Golo Kante. Dela Sport Witness pia imeweza kuishuhudia taarifa hiyo. Mshambuliaji Juventus ya Croatia anamzungumzia Mario Mandzukic mwenye umri wa miaka 33 anasakwa na klabu ya Manchester City, Manchester United, lakini ameonywa kuwa atahitaji kushusha kiwango cha madai yake ya mshahara, na tumezipokea taarifa hizi pia kupitia hapa Dream Online TV. Hata hivyo, Metro imeripoti taarifa kwamba Manchester United wana hofu kuhusu ugumu wa kumsaini mkataba wowote wa wachezaji wapya katika kipindi hichi cha dirisha la uhamisho wa wachezaji wa mwezi Januari. Kocha wa Arsenal Unai Emery ambaye atatazamia kupanua kikosi chake mwezi Januari wakati wa kipindi cha uhamisho wa wachezaji, lakini pia Athletic The Mirror imeripoti taarifa hiyo. Tottenham Hotspur wanaimarisha haja yao ya kumtaka Jose Mourinho ama Jose Mourinho kuwa kwenye hali ya sintofahamu kuhusu msimamo wa Manchester United wa kumtaka Mauricio Pochettino, na Daily Express imeripoti taarifa hiyo. Mshambuliaji wa Chelsea Mfaransa Olivier Giroud mwenye umri wa miaka 33 anajiandaa kuondoka katika klabu hiyo mwezi Januari ikiwa ni hatacheza tena na Inter Milan na timu ya ligi kuu Canada Vancouver wa Whitecaps wanamhitaji miongoni mwa timu hizo zitakazowania. The Sun imeripoti taarifa hiyo. Manchester United wanamtaka Mario Mandzukic ashushe viwango vya mshahara ili wamwajiri mchezaji wa safu ya kati Croatia Luka Modric. Amemwomba mchezaji mwenzake katika kikosi cha Real Madrid Gareth Bale mwenye umri wa miaka 30 akimtaka bakie katika klabu baada ya mshambuliaji huyo wakati wa Wales kukaribia kabisa kuhamia Bernabeu msimu uliopita. Independent imeripoti taarifa hiyo. Kwingineko, tukimalizia kabisa kuhusiana na tetesi hizi Oktoba 16, ni kiungo wa kati Brazil Philippe Coutinho mwenye umri wa miaka 27 bado anaweza kurudi Liverpool ikiwa Bayern Munich wataamua kutokusaini mkataba wa kudumu na yeye msimu ujao. Kwa sasa anacheza kwa mkopo katika timu hiyo ya Ujerumani kutoka Barcelona. AC T-Talk imeweza kuripoti taarifa hiyo kamili. Naamini tuko sawia. Sasa hizo ni tetesi za Oktoba 16 na nimekuletea kupitia hapa Dream Online TV. Mimi ni Kevin Nova, tuungane nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai katika taarifa zingine mbalimbali kitaifa na kimataifa kunako tetesi za siku husika kupitia Dream Online TV.
Lakini hakikisha una subscribe ili kuzipokea tetesi hizi mbalimbali ambazo zile kuchukua nafasi, lakini pia updates kibao za moto moto ambazo zile kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Nikutakie wakati ule mwema kwako katika utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali, lakini pia hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali mkusanyiko ulioweza kusikia kunako dakika zetu 10 zilizojaa.